Ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 eneo lile la kambi ya Nyasa ambayo ni wilaya ya Chemba kumetokezea ajali kama ambavyo mimi mwenyewe katika eneo la tukio nimetoa taarifa ile ya awali, lakini hata mheshimiwa mkuu wa mkoa ameitolea taarifa. Imehusisha magari mawili kwa maana ya basi alimaarufu Babu Trans na lori hilo. Basi lilikuwa linatokea Kondoa kuja Dodoma, lakini pia lori lilikuwa linatokea Dodoma kuelekea Kondoa. Chanzo ambacho kimepelekea ajali hii kutokea kwa jinsi tulivyokagua eneo la tukio, lakini na hata baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi. Na katika ajali ile inaonyesha kwamba bati la upande wa kulia limechanika kuanzia mbele mpaka nyuma, lakini pia hata bati la upande wa kulia kwa maana ya lori nalo limechanika, kuonyesha kwamba madhara yalikuwa ni makubwa. Ndio maana hata kwa masikitiko tunasema kwamba raia wenzetu 9 wamepoteza maisha, na tunatoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Matukio kama haya kwa uzembe kama hivi tunavyojaribu kuelezea umegharimu maisha ya wenzetu 9, lakini pia kuna hawa wenzetu wanaendelea na matibabu. Inaleta shida kwa familia ambao walijipanga kwa mambo mengine, sasa hivi wanahangaikia kunusuru maisha ya hawa wengine ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia kuwasitiri hawa wengine 9 ambao wamekutwa na mauti. Kwa hiyo tunatoa rai pia kwamba madereva muda wote waendeshe kwa tahadhari, kuendesha kwa tahadhari.
Taarifa ya ajali hii nilipata muda ya saa 12 kasoro asubuhi. Nikaambiwa kwamba kuna ajali imetokea hapa Chemba, gari ambayo tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya kubeba mzigo wetu. Na nimefika hapa nimekuta ajali ni mbaya, na chanzo cha ajali inasemekana kwamba dereva wa Fuso ndio amesababisha, kwa sababu alihama kutoka saiti yake akaingia saiti ya basi. Kwa kutokana na ajali hii na uhatari na majanga yaliyotokea, napendekeza kwamba askari wa barabarani waendelee kufuatilia madereva ambao wana usingizi au walevi ili kuepusha ajali kama hizi.